Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka watu wa Ngorongoro niwaombe, uchaguzi wa serikali za mitaa si uchaguzi wa kupuuza. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mtu muhimu kwenye uongozi aliye na athari ya moja kwa moja na maisha yako. Nataka niwaombe watu wa Ngorongoro na Arusha, uchaguzi huu utakapofika, twendeni tukachague viongozi watakaotuunganisha. Twendeni tukachague viongozi si kwa kuangalia makabila yetu, dini zetu na mahali tunakotokea. Tunayo mambo mengi yanayotutofautisha. Hapa yametajwa makabila, wako Wasonjo, wako Wamasai, wako na wengine. Tafuteni kiongozi atakayekuja kutatua shida zenu. Tafuteni kiongozi atakayechukua shida zenu na kuzipeleka kwenye uongozi wa juu. Kamwe uchaguzi wa serikali za mitaa unapokuja na miaka 60 ya muungano wetu, usitugawanye Utanzania wetu. Tubaki kuwa Watanzania wenye nia moja ya kujenga nchi yetu, wenye nia moja ya kuifanya nchi hii kuwa mahali salama na penye amani. Chaguaneni. Wale wenye uwezo wanaohitaji uongozi wapeni fursa. Hata kama hana fedha, kama ana uwezo wa kuchagulika, mchagueni bila kuangalia uwezo wake. Kinachohitajika ni kiongozi mzuri. Na ikiwezekana mnamfahamu mtu ana uwezo na hana nia ya kuchukua fomu, mshawishini achukue fomu kwa ajili ya maendeleo yenu. Chaguaneni kwa amani. Wakati wa kampeni itakapoanza, achaneni na siasa za chuki, siasa zitakazowagawanya. Akija mtu kwenu anawagawanya kwa makabila yenu, msikilizeni, mpuuzeni, jalini jambo moja. Mna Ngorongoro yenu, mna Loliondo yenu, mna Waso yenu ambayo mnahitaji kuijenga. Mkifanya hivyo mtapata viongozi wazuri, na baadaye mbunge wenu atapata wawakilishi wazuri watakaomletea shida zenu kwa wakati.